Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu, amina. Karibuni ndugu zangu katika kipindi chetu cha Katekesi na Sala, mafundisho ya imani. Na kauli mbiu tuwashe moto wa mapendo ya Mtakatifu Magdalena wa Canossa. Mada zetu juma hili ni amri ya kwanza, suala la kuabudu sanamu, dhambi dhidi ya Roho Mtakatifu. Tutaona pia kwa nini Wakristo tunasali siku ya Jumapili badala ya Jumamosi, na pia amri nyingine 10 za Mungu. Amri ya kwanza: Mimi ndimi Bwana Mungu wako, usiabudu miungu wengine. Kwenda kinyume na amri hii hutuangusha katika dhambi za kutenda au za matendo. Na matendo yanayopingana na hali hii ni kukataa au kupuuzia mafundisho au sheria za Mungu na za kanisa, yaani kutotii na kutofuata alilotuamuru. Kuabudu vitu, mfano fedha, mpenzi, mali, cheo, madaraka, utajiri na kadhalika. Ni wakati ambapo vitu hivi vinachukua nafasi ya kwanza katika maisha yangu badala ya Mungu kwanza. Vinakuwa jozi tano za ng'ombe tulizonunua, shamba nililonunua, mke au mme niliyemuoa. Kinakuwa kikwazo cha kutoitikia wito na mwaliko wa Bwana kwa karamu ya uzima wa milele. Natafuta fedha mpaka naacha kwenda kanisani Jumapili. Namsahau aliyenipa nguvu, afya njema na akili ya kutafuta hiyo pesa, ambaye yatupasa kwenda na kumshukuru kwa yote aliyotutendea. Nashindwa kwenda kanisani na kuwa na muda wa kukaa chini na kusali, kuongea na Mungu kwa sababu ya mpenzi wangu. Sijui sasa wokovu na uzima wangu uko mikononi mwa nani? Cheo, madaraka, utajiri, starehe, mamlaka, umaarufu, hadhi, wazifa, kazi na utume vinakuwa kitulizo kwa nafsi yangu na vinanipa na vipa kipaumbele. Alafu Mungu ananiambia, mpumbavu wewe, leo usiku roho yako itachukuliwa. Je, vyote hivi nilivyojirundikia vitakuwa vya nani? Luka 12 mstari wa 20. Yote haya ndugu zangu ni ya muda tu na yanapita. Tumtafute Mungu na kuwekeza kwake, ambaye ndiye aliyetupa haya kwa lengo kwamba yatusaidie kumpenda yeye kwa kuwatumikia na kuwasaidia wengine. Ndugu zangu, na tuyatumie yote haya kadiri ya matakwa ya Mungu, maana siku ya mwisho atataka hesabu ya kila alichotupatia na kuwekeza kwetu. Hali nyingine ni kuvaa hirizi, kufanya mazindiko, imani za ushirikina, za kishetani, uchawi, ulozi na kadhalika, na kuwa na imani kwamba vitu hivi vina nguvu ya kunilinda na kunisaidia zaidi ya Mungu. Ni kweli nikijaribu kuvitumia vitafanya kazi, maana kinachofanya kazi ni kuamini katika hiyo. Ila tusisahau kwamba mtoto wa nyoka ni nyoka. Nikijikita katika imani hizi, kama sitatubu na kumrudia Mungu, hatima yangu itakuwa huko huko. Hali nyingine ni kupinga dini Katoliki, kuwapiga au kuwatusi waliowekwa wakfu au wapakwa mafuta, kuchezea, kupuzia au kunajisi vitu vitakatifu, mfano sanamu, msalaba na kadhalika. Kukata tamaa ni hali nyingine pia. Ina maana nakosa imani kwa Mungu. Haijalishi hali yangu ikoje au nakutana na nini. Ukweli ni kwamba nashindwa kuamini kwamba kwa Mungu yote yawezekana. Pia kuiba au kuuza mali za kanisa kwa faida binafsi ni kinyume na amri hii. Tunakula na kutumia hela ya sadaka, zaka, michango ya maendeleo ya kanisa kwa faida yangu mwenyewe. Hii ni tamaa ya kutaka mali za Mungu ziwe za kwangu. Hii ni dhambi ya kutaka kuwa sawa na Mungu, na hivyo najifanya Mungu na kuchukulia na kujichukulia haki zake. Hivi hili tatizo langu nitalitatuaje mbele za Mungu kama mimi nakuwa mtuhumiwa wake? Ni nani atakuwa mwamuzi kati yetu? Ndo hiyo hiyo ambayo ilikuwa tamaa na majivuno aliyokuwa nayo Lucifer, kutaka kulingana na Mungu na akaishia kuikosa mbingu, yeye na malaika zake. Mimi je, utumiaji wangu wa mali za kanisa, shirika, jumuiya, jamii, hatima yake ni nini? Kwa nafasi yetu binafsi, tusome kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya kwanza mstari wa 5, sura ya 5 mstari wa kwanza hadi wa 11 na Matendo sura ya 8 mstari wa 18 hadi 19. Tuwe wote kesho tunapotafakari juu ya amri kwamba tusiabudu sanamu. Kama Mungu alikataza, kwa nini basi sisi Wakatoliki tunachonga na kuziweka katika makanisa yetu? Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.